Kwamba anazungumzia vibaya, anazungumzia pia ni vizuri. Ila mimi nikaambia mama, wewe ile unaolisema sawa, mimi nakubali. Lakini huyu mwanao mimi namjua na nishakuchukua wewe mama kipindi ambacho mimi nimeenda msibani, mwanao anajua mimi niko msibani kwa mamangu mdogo, nimekuchukua wewe mama, tumekaa nyumbani mpaka saa 7 za usiku na mwanao akiwa na mtoto mgongoni, ndo anarudi amelewa chaka. Tunamuuliza katoka wapi? Anasema katoka Kitas. Hiyo Kitas si baa, ina gesti. Mwisho wa siku mama na yeye mwenyewe kamsusa, bwana, kama wewe unamwacha na mimi huyu si mwanangu. Je, leo hii mimi sioni? Si huyu mtu ataniingizia watu mpaka ndani, kwa sababu kama zamani walikuwa wanaume wanakuja mpaka wanagonga chumbani kabisa nyumbani kwangu, wanagonga, wanajua mimi naangalia mpira huko. Yote nayavumilia. Napelekwa mpaka polisi na mwanaume mwenzangu, kwa sababu wewe bwana, nimetishwa na mashemeji zako, wamesema watanipiga ili niachane na dada yao. Kwa hiyo bwana, mimi naomba nithibitishie hapa na achana na mke wako, ila naomba nithibitishie hapa usalama wangu. Kama mimi sina neno, narudi nyumbani tena namuuliza, namhadisia mke wangu, ananiambia da, pole. Kesho yake majirani wananiambia mbona yule jamaa alikuja wakati wewe uko polisi. Ni kitu ambacho kinauma sana. Sasa nikamueleza mama, mama, tilipu hii mimi utakuta nimepata matatizo. Kwa sababu gani?
Mm.
Sitokubali ninapogusa chumbani kwangu kuna mwanaume mwenzangu, kwa sababu mtu namna hii hana uoga, mpaka anachukua simu zangu anawapigia wanaume. Ina maana mwisho wa siku atawaita tu ndani. Mimi sasa hivi sioni, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tatizo ambalo limenikuta. Lakini mwisho wa siku akiingia mtu ndani mimi sitokubali. Naweza nikashika hivi, najua nimeshika Mama D, kumbe nimeshika ndevu za mwanaume mwenzangu. Ni kitu kibaya sana. Na ni vitu ambavyo tunavisikiaga kwa watu, mtu kajiua, kumbe ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ile kitu nikamwambia bwana mama, mimi huyu sitomweza na mimi huyu namwacha. Mama akaniambia basi kama ndo anasema hivyo andika talaka. Kama mimi siwezi kuandika talaka wakati sioni, mimi natoa tu kauli. Na hata pale siku ile ambayo naambiwa nioe, ni mwisho wa siku mimi nikakubali, nikasema bwana, lakini kama huyu akilewa amejiachisha mwenyewe, lakini ameshalewa zaidi ya mara tatu. Mwisho wa siku mimi hivi hivi sioni, tunaenda tunamtafuta, tunaenda tunamtoa club huyo hapo karibia na kwao pale hostel, kuna club ya London. Kwa hiyo vile vitu vyote kuvumilia mimi ilikuwa ngumu na nilishindwa.
Mm. Ulishindwa kuvumilia.
Na mara nyingi pale mimi naangalia maisha pale.
Mm.
Maisha pale mimi nilikuwa naishi, kuna muda nakaa vizuri, ila kuna muda naishi kishida pia, kwa sababu hata hizo bajaji ambazo mimi nilizokabidhiwa, bajaji moja nimempa kaka yake, lakini mpaka sasa hivi miezi 6 imepita na ile bajaji mimi sijapata kitu, na kaka yake ndio zidi kaniachia hati yake ya kiwanja, ambapo kuna kiwanja akachukua 400,000 zangu na nusu, ameondoka na ile bajaji mpaka sasa hivi bima imeisha, na mimi mpaka hata pesa ya bima sina, na kaka yake kaiba mpaka spare tairi. Lakini mimi nimeona si kitu kibaya, nimeacha kimya na kaka yake hayupo, kaondoka. Lakini kwenye ile bajaji kaka yake alifunga redio ambayo ina thamani ya 15,000 na speaker zile zidi zidi itafika 50,000. Kaka yake anampigia simu baba yake, anamwambia toa ile redio. Mimi siku hiyo mchozo kanitoka. Baba yake kwenda kufungua redio ya 15,000 kwenye bajaji ya kwangu, wakati mimi kaka yake namdai zaidi ya milioni 1. Na kwenye buku maelezo yote ni hapo. Nimelia sana, naye mwenyewe ananiuliza Mama D kwamba unalia nini? Nikamwambia nalia kwa sababu hili lililotokea kaka yako kunitia hasara, mama anaona na baba anaona. Lakini leo hii
Sawa. Sawa Saidi, nimekuelewa kwa sababu bado kuna vingi sana ambavyo vimetokea, so rahisi vyote kuweza kufahamu kwa muda mfupi, lakini umejaribu kueleza picha fulani ambayo ilikuwa imepelekea ya wewe sasa kuweza kuachana na Mama D, kwa sababu matokeo ambayo tunayo sisi ni mmeachana.
naam. Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo wewe ndo unatufahamisha hivyo kwamba hizo ndizo sababu ambazo zilipelekea wewe kuachana na Mama D.
Na hapo hapo pia sijamtelekeza.
Na kuna hujamtelekeza, umetuambia kwamba umempangia nyumba na kuna sehemu anaishi. Kilichotokea wewe na huduma
Na huduma unapeleka.
Na huduma napeleka siku moja tu, juzi tu ndo sijatoa pesa, na miamala yote ipo kwenye simu yangu ambaye nampa yeye pesa na
unapeleke ambao unampa huduma. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni wewe na yeye kuachana, lakini hujamtelekeza na huduma zinaendelea.
sijamtelekeza. Na mpaka jana namuuliza bwana, ule mchele umebakia kilo ngapi?
Mm.
Ambaye umebakia kilo 8 tu.
Mm.
Namuuliza bwana, pesa ya vitu vidogo vidogo ni kiasi gani? Ananiambia ni 10,000, na jana yenyewe nimemtumia miamala yote nipo.
Umemrudia. Sawa. Sawa. Na watu wanasema ni kwa sababu Saidi sasa hivi ana vitu, ana mambo yake mazuri, ana hela, mabajaji, manini.
Ana hela nini, kamwacha mke wake.
Kumbe bajaji zenyewe mguu wa shingo mguu wa roho.
Bajaji yenyewe mguu wa shingo mguu wa roho. Yaani hivi naongea, kuna rafiki yangu mwingine ninapokaaga pale, huaga kuna muda na kuaga nashindwa nini kupata hata senti 5.
Mm.
Mpaka kuna siku kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Chebi Classic, ana duka la nguo kule pale Tabata Sanene pale.
Mm.
Yeye Chebi mwenyewe yuko Mbagala. Pale yuko mdogo wetu mmoja anaitwa Hamisi.
Mm. Mm.
Nampigia, naomba bwana Chebi niazime hata 10,000. Chebi kweli ameniazima, amenitumia na muamala upo, lakini mimi nikamwambia bwana nakulipa, akaniambia Saidi usinilipe.
Mm. Mm.
Na huyu mwenyewe anajua matatizo yanayotukuta pale, na anajua mimi ni binadamu sana.
Mm.
Kuna muda mwingine Ninapopokea pesa bwana nimeleta hesabu hii. Kuna siku nimepokea pesa pale mle, na hiyo pesa mpaka leo hatukuipata. Tumempa dada yake na huyo mwenye.
Okay, sawa. Kwa hiyo hizo ndo sababu kwa upande wako za wewe kuweza kuachana na Mama D.
Kuweza kumwacha.
Yaani hizo ni fupi tu, ziko nyingi sana.
Ziko nyingi na sisi tunataka hizo hizo kwa ufupi, sawa. Umeoa?
Mimi nimeoa
Una mke mwingine?
na mke mwingine.
Sawa. Mama D naye yuko hapa, tutamsikiliza.
Mama D huyu hapa kajaa tele kavimba shoga yangu kanuna.
Sasa hapo msikilizaji anasema, "Wewe, mbona unapiga matangazo? Mbona
Mimi sijalala mlango jeupe.
Hawa nao matangazo ya nini?
hawa nao?"
Zawadi bora ni ile inayotumika bila masharti.
Endelea.
Kwa hiyo ikabidi kutafuta nyumba hiyo ili tukahamie. Umeona? Kwa hiyo nyumba tushalipia kila kitu na baadhi ya vitu vikawa vimeenda kule, ikawa kazi kuondoka. Ukimuuliza tutaondoka lini, kila siku tutaondoka leo, tutaondoka kesho. Muda unaenda, mamangu anataka asafiri hapo. Alafu kitu kingine kilichonishtua, nyumba imetafutwa na baadhi ya vitu vishaenda. Mbona tafuta madalali tena wanitafutie vyumba mimi kwa sababu gani?
Hapo hajakwambia chochote?
Ehe, ikabidi nimuulize. Akasema kule nimeona gharama miezi 6 900,000 sitoweza. Tafuta nyumba sehemu nyingine. Kweli nikatafuta siku ya kwanza nikakosa. Siku ya pili nimetembea, nilikuwa na dalali, nikapata vyumba huko Maji Chumvi.
Ile nyumba tayari mshailipia.
Hiyo ya huko sasa.
Hiyo ambayo
Ehe,
Na
mshaichagua wote.
na vitu vishaenda.
washaeka vitu ndani.
Vishaenda vile.
Ehe, afu kilichokuwa kinanishangaza, nyumba tumepata, vitu vipo. Kwani aniambie tena nikatafute vyumba sehemu nyingine? Ikabidi nimuulize.
Na hujamuuliza vyumba vya.
Ikabidi nimuulize. Akaniambia kule nimeshindwa. Miezi 6 900,000 sitoweza.
Siwezi.
Wewe katafute sehemu nyingine.
Ndio.
Ikabidi nimuulize na makabati ambayo yameondoka hapa, yale niliyafikishia kwa fundi ameenda kupulizwa rangi. Nilichoweka mule ni godoro na friji, lakini siku yakirudi makabati, friji na godoro navyo vitarudi.
Tarudi. Sawa.
Basi mimi sikuwa na shaka.
Hapo hujaachwa bado.
Bado sijui chochote. Basi mimi nikaenda kutafuta vyumba siku hiyo nikapata. Nikarudi nikamuulizia tumepata vyumba, akasema haina shida. Akaja mdogo wake, wakaenda benki, wakachukua hela, akaenda akalipia kule. Akanipigia simu, vyumba mimi nishalipia, kazi kwako wewe kufanyaje?
Kuhamia.
Kuhamia.
Basi.
Kwa kweli nyumba ilikuwa mpya, haijakamilika milango. Mama akasema nipe siku 2 milango hiyo tayari mpate kuhamia. Kweli nikasubiri Jumamosi, nikampigia simu akasema iko tayari, kazi kwako wewe kufanyaje? Kuhamia. Kakusanya vitu, nakumbuka siku ya asubuhi nakusanya vitu. Naye akawa ameoga, akaniambia mimi naondoka nda Kariakoo. Kuna mzigo nafuata wa viatu na nguo, nitakuwa na safiri safiri kuvipeleka wapi? Mtwara. Na kama nikifanikisha leo leo mzigo, mimi nitasafiri kesho yake. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikakusanya vitu na msichana wangu wa kazi, nikavipeleka kule kwenye nyumba hiyo ambayo nimelipiwa. Tukavipanga vizuri. Mida saa 1 akanipigia. Mimi ndo nishakamilisha kila kitu. Kwa hiyo naomba uniandalie nguo zangu, nakuja kuchukua nguo hapo. Kesho mimi nisafiri. Nikamwambia sawa, haina shida. Sasa akajua simu imekata, kumbe simu iko hewani.
Haijakata.
Huyu anajua mimi nimesafiri, kumbe sijasafiri, niko hapa hapa.
Ndo Saidi sasa anaongea.
Ehe, nitakuwa namtoroka mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku mazima namwambia mama, mzigo wako huu hapa. Da! Kwa kweli nilisizi, nilikaa nikalia. Msichana kazi anauliza unalia nini? Nikamwambia wewe acha. Nimemhadisia naye kakaa analia, ikawa kama msiba pale. Basi kilichofuata nikampigia simu mamangu, mama akasema aha, ndio maana
Ukumpigia tena yeye mwenyewe Saidi kumwambia nimekusikia.
naongea na mamangu sasa hapo. Ndio maana nyumba kule ilikuwa na mashaka, hataki kukupeleka. Sasa cha kufanya mwanangu, mpigie dadako simu aje kusaidia watoto, mwende mkahakikishe huko kuna nini. Baada ya kuongea na mama akapiga yeye. Kumbe simu yangu iko hewani hata uniambie.
Kajishtukia.
Nikamwambia nashukuru sana, hapo nalia, nashukuru sana. Kwani wewe kuniambia ukweli? Kwani hukuniambia mimi kama unanikimbia? Kwa nini usingeniacha tu nyumbani ukaniambia bwana mama mimi sikutaki? Unanileta mpaka huku kumbe unakuja kunitelekeza. Kwa nini? Bwana mimi nilikuwa naongea na mtu mwingine, siongei na wewe. Nilikuwa naongea na mwenye nyumba, sijui kwamba rudishie langu, sijui nikamwambia mimi mtu mzima na akili zangu.
Nimekusikia.
Mimi nashukuru, kumbe ndio maana hata vitu vile nusu nusu vilikuwa vinaenda huko na nakupeleka huko. Hiyo hiari yangu, makabati niyalete hapa, niyauze au nisiyauze, vile vitu ni vya kwangu, usinipangie. Akawa amekata simu. Basi yani mimi sikulala mpaka saa 8, saa 9 niko macho. Kweli kesho wakaja ndugu zangu, tukajiandaa tukaenda mpaka huko Tabata kwenye nyumba hiyo ambayo tumelipia. Kweli nimefika pale nikakuta mdada anafagia fagia. Sasa hizi nzuri, nikamwambia samani. Hii nyumba Tumeilipia. Mwenzangu kila nikimuuliza anasema kwamba kule karudishiwa kodi.
Wewe ndo unamuuliza wewe mdada sasa.
Ehe, je, ni kweli? Yule dada akasema mimi mwenyewe sijui chochote, mimi mpangaji, ila kwa niliposikia karudishiwa hela nusu, karudishiwa shilingi ngapi? 300,000. Mwambia basi haina shida. Aliniambia kwamba humu kahifadhi godoro na friji. Naomba niingie ndani nikaangalie kama vipo kweli au la, ili nipate uhakika. Mwanzo alibisha. Mwambia mimi mwanamke mwenzio bwana, nina mashaka juu ya hili, naomba niingie ndani nikaangalie. Kweli katukaribisha hadi ndani, nikakuta ile friji liko koridoni pale. Naingia sebuleni nikakuta yale masofa ambayo tumenunua, makabati yale ambayo katoa nyumbani ndio yako pale. Da, nilisizi. Yule dada akaniambia tulia, kaa chini nikwambie ukweli. Wewe mwanamke mwenzangu, mimi mke wa Saidi. Kanioa kwenye mwezi wa Ramadhani. Nikamwambia da, asante dadangu. Ndio kwanza alifumbua macho.
Kuna pahala ambako ulikuwa umeachia, ulikuwa kuna jambo ulikuwa unatuhadithia. Ushanifahamu vizuri, lakini kwa sababu ya muda, mimi naomba tuanzie pahala ambako kuna madai ambayo Bwana Said alikuwa ameyazungumza ya kimsingi tangu pale mara ya kwanza. Vipi kuhusiana na hili swala kwamba wewe na hospitali kule ni kwamba umepata mwanaume na mwanaume huyo yeye alimpigia simu na baada ya kupiga simu akazungumza naye na akamtukana.
Kapiga simu.
Ilishawahi kutokea kesi ya namna hiyo mkaizungumza nyumbani?
Haijawahi kutokea kesi kama hiyo, hata ukiwapigia wazazi wangu ukauliza hamna kitu kama hicho.
Wewe unadhani kwa nini Saidi atunge kesi kama hiyo kwamba hatakuwa na ushahidi kuhusiana na hili jambo?
Hizo ni sababu za kunitelekeza mimi, na kanitelekeza hakutaka mimi nijue, kaniacha kiakili.
Haya madai ya Bwana Saidi kuhusiana na swala zima la wewe na ulevi yakoje?
Ni uongo pia.
Au kama kusingizie tu from nowhere kwamba atoke huko?
Ni uongo sababu kama kasingizia vitu tumenunua wote, kasingizia kanunua mwanamke hawezi kunanili pia ile anaweza kunisingizia.
Kasingizia kana mwanamke wake anaishi naye.
Ehe, na nyumba pia kalipia mwanamke huyo ambaye anaishi naye.
Wakati mlienda wote.
Huyu mwanamke ambaye unasema kwamba Saidi amemwona naishi naye kabla ya, ulishawahi kupata kusikia tetesi kumhusu?
Sijawahi kusikia tetesi na wala sijawahi kumuona, na wajua ni wengine.
Huyo humjui?
Simjui, na wajua ni wengine.
Unawajua hao wengine ni baada ya Saidi kuwa amepata matatizo au kabla ya kupata matatizo?
Kabla ya hapo
Kabla ya hapo. Baada ya kupata matatizo?
ndio nakuja kumgundua huyu mwingine ambaye kamuoa.
Kumbe huyu mpya.
Simjui. Hata kwenye mitandao sio yeye, yule mwingine.
Nadhani Saidi uko hadhara hapo kwamba haya mambo yote uliotuelezea hapo kwamba mkeo anasema kwamba si kweli umemzushia. Una mashahidi wowote ambapo uliwahi kuwaripotia hili swala, aidha wazazi wako wewe au wake yeye?
Ushahidi upo.
Ulimhusisha nani?
Mtu wa kwanza kumhusisha ni mama yake. Badala kuona mama yake muda mrefu, yeye kila analoongea yeye huwa si kwamba anakosea, yeye analofanya pia ni zuri, anataka tuishi pamoja, tukae pamoja, tusigombane. Nimeona yeye hatonifaa kwa sababu yeye anaangalia sana upande mmoja.
Ukiondoa mama, nani mwingine upande wako wewe? Kwa sababu ni mama yake yeye, upande wako wewe.
Upande wangu mimi naweza nikathibitisha mpaka huyu mama yangu ni shahidi, na huyu alishawahi kunifungia mimi mlango mmoja chumba kimoja na mama yangu, akakaa nje ndani ya masaa 3 amekaa nje wakati niko Tabata.
Hapo hapo subiri. Subiri hapo hapo. Hili linalozungumzwa na Saidi lina ukweli kiasi gani kwamba ulishawahi kumfungia kweli?
Mlango nilimfungia, aliniaga kwamba anaenda kwenye harusi, na ndo tabia yake, anaweza kwambia anaenda kwenye harusi, kumbe anaenda kulala kwa wanawake zake nje.
Akiwa ameshapata matatizo tayari.
Nikawa nimemfungua bado, nikawa nimemfungia mlango, lakini akaufungua kwa nje, na alivyonitoka alinipiga sana. Kwa nini nimemfungia mlango?
Sasa Saidi, sawa, sawa, thank you.
Na sikukaa nje masaa 3.
Saidi, sisi tuko tunatamani zaidi kujua na watu wengi wanatamani zaidi kujua historia yako ni baada ya kupata matatizo, mahusiano yako ya ndoa kuja huku. Lakini na kama Saidi unatuchanganyia
Eh.
Aha.
story, samani.
Unatuchanganyia
Wakati
Ngoja kidogo. Usichanganyie story Saidi, kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya matatizo. Hata mimi na mke wangu tunagombanaga huko nyumbani eh? Na nikianza kuyafufua yote hapa nadhani patakuwa hapakaliki.
sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kama mlishasameheana, mkaamua kwenda mbele, hiyo Saidi kwa sasa hivi si halituhusu.
Sawa.
Kinachotuhusu kwa sasa ni baada ya kupata matatizo, nini kilipelekea.
matatizo ya.
Lakini sasa Saidi kwa anatuchanganyia hivyo story, tunaanza kuwa na mashaka sasa.
Nilikuwa sijakuelewa.
Eh.
Sasa hivi nimekuelewa.
Yani tutuletee story ambayo
Eh. Tupe majibu ambayo yametokana baada ya matatizo.
Wacha nikupe majibu ambayo majibu ya swali lako ambayo ulistahili. Mama yangu ni shahidi, dada yangu ni shahidi, na mpaka sasa hivi tuna watoto pale mapacha wana miezi zaidi ya miezi 2. Ndugu yangu alokanyaga pale ni mdogo wangu. Watu kama dada yangu amesusia kwa sababu ya matatizo kama mpaka katika ile ndoa dada yangu amesusa, amegombana, huyu mwenyewe amesusa, ameinuka nje. Oh, wifi gani hataki tuoane? Wifi anasema bwana, wewe una matatizo na matatizo haya, tabia huwaga hairekebishiki. Utajitunza tu kwa siku 2 3.
Kwa hiyo sasa unataka kuniaminisha kwamba kuna shinikizo la upande wa familia yako hawamtaki mwanamke.
Kuna shinikizo na kulikuwa na mvutano mpaka mimi babangu alikuja sababu bwana, hii ndoa isifungwe. Lakini mimi kwa sababu sioni, Na mimi huu mtihani nimeupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pale nimeona ninapoendelea kukataa, na pale nilipokuwa sio kwangu, pale nipo kwao, na naendelea kukataa, mimi sioni, na mtu ambaye asiona unaweza ukafanya kitu chochote ambacho kibaya. Ndio maana nikatumia uwezo ambao mimi naujua mimi, ngoja nikubali tu kuoa. Kwani hata unapooa unakataliwa kuacha? Ukatali kuacha, lakini mimi ninachokataa kuambiwa kama mimi nimetelekeza familia. Familia yangu naipenda, sijaitelekeza. Niko nayo.
Sasa mimi naanza kupata picha kamili, na picha kamili ninayoipata kutoka kwako kwamba vitu vingi ambavyo unajaribu kutuelezea na kutushawishi hapa tuweze kuamini hicho unachokizungumza, kwa sababu sisi sio mashuhuda kwamba tulikuwepo, lakini najaribu kupata picha moja kwamba hata uhusiano huu na ile ndoa mpaka kuja kuvunjika na wewe kumwacha, nahisi kama kuna shinikizo kutoka kwa baadhi ya watu ambao wako nyuma yako na sio maamuzi yako mwenyewe. Kuna ukweli kwenyewe? Tuseme ukweli.
Kiukweli hakuna shinikizo, ila ni mimi mwenyewe, ni mawazo yangu mimi mwenyewe. Kama ndugu wanaamua kunibwaga kwa sababu nimeamua mimi kuoa, ambaye hata sehemu ambaye mimi najua kuna matatizo, ndio kwamba kabisa bwana kakangu, haya matatizo unayaona, ndoa ina mvutano, unaamua kuoa, lakini tatizo linalokutokea ni la kwako mwenyewe. Hata hii watoto hawa niliowapokea sasa hivi, hakuna dadangu alokuja. Mama yangu yuko busy, mama ni mama tu, atakuja hata kukiwa na nini, lakini yuko busy, yuko shambani. Lakini ndugu wengine hakuna alokuja zaidi ya yule mdogo wangu, kwa sababu ya jinsi ambavyo matatizo yanapotokea. Watu hata wanakuja pale, mtu anauliza nyinyi kina nani? Kuna wengine wanatolewa pale, mtu anakuja ndani anauliza nyinyi kina nani?
Saidi, unajua ambapo watu wengi na mimi mwenyewe pia naona kwenye message zangu nyingi watu wengi wanapojaribu kubaki kinywa wazi kidogo ni pale ambapo kwa mfano sasa hivi unasema umwamini huyu mkeo wa zamani ambao umekaa naye karibuni kwa miaka 10 na ushee, si ndio bwana?
Naam. Naam.
Na wana watoto wanne.
Na mna watoto wanne, umekuja kupata matatizo, tunazungumza ni kama mwaka mmoja tu uliopita.
Naam, naam.
Huyu mke uliokuwa naye sasa umefahamiana naye kwa kipindi gani mpaka umekuja kuoa?
Ni zaidi ya miaka 20 sasa.
Huyu mke ambaye ulikuwa naye sasa.
Sio mbona mama Dia anasikitika? Ngoja kwanza ajibu.
Eti Madula sikitika nini? Yeye kafahamiana naye miaka 20.
Sijui.
Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 20 ulikuwa na uhusiano naye.
Unacheka.
Nilikuwa na uhusiano naye, lakini sasa uhusiano kwa sababu yeye huwa mara nyingi anakuwa yuko nje ya Tanzania. Kwa hiyo kipindi ambacho nilikuwa na mahusiano naye yeye, Mama D bado hakuwa hajafika. Kipindi ambacho yeye ametoka niko na Mama D. Kipindi ambacho Mama D tumetengana kidogo kimatatizo, yeye amerudi.
Kwa hiyo wewe kawaida ilikuwa ni kwamba akiondoka Mama D anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu.
Akiondoka yule anaingia Madi.
Tukubaliane, si ndio hivyo?
Sema hivyo vitu vya mtu pesa sana.
Sawa. Na ndio maana unajua, ndio maana tunataka kujua kwa sababu gani, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanajaribu kujiuliza hapa, kama unaona kabisa kwamba kwa sasa hivi kwa hali yako wewe huoni, ushanifahamu vizuri, inabidi umpate mtu ambaye unamwamini.
Naam. Naam. Naam.
Ndio maana nataka kujua kwamba katika kipindi hichi kifupi tu cha tangu ulivyotengana na Mama D naye kupata mke mwingine, ndio kajibu kuona kama ni transfer ya haraka mno na kwenda kuoa sio sawa na kwenda kununua friji.
Naam.
Je, unamfahamu? Ndio nikataka kujua. Sasa umesema kwa zaidi ya miaka 20 ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa akiingia na kutoka, naingia na kutoka.
Na kutoka.
Hebu tuhakikishie sisi sasa na sisi tuamini kwa kuwa Mama D
Sababu na yeye asije akawa mtu mbaya Saidi, kwa sababu najua ni mtu mpya kwako.
kwa uoni, na wewe umesema kabisa kwamba mama huyu moja kati ya tuhuma zake ni kwamba amekuibia, na huyu ndio ulikuwa unaishi naye kwa kipindi chote hicho mpaka unakuja unapata matatizo.
Huyo mpya.
Huyu mpya ambaye naye pia alikuwa anaingia na kutoka, na maana yake kwamba mlikuwa mnakorofishana, si ndio?
Hawa.
Hapana, yani